Ni ya wanafunzi wa gredi ya sita KPSEA itang'oa nanga kesho, huku wanafunzi zaidi ya milioni 1.3 wakitarajiwa kuufanya mtihani huo. Wizara ya Elimu kwa upande wake imetaja kuwa mikakati yote iko tayari kufanikisha mtihani huo. Aidha, tofauti na mitihani mingine ya kitaifa, mtihani wa KPSEA hautakuwa chini ya uangalizi wa polisi, ila wanafunzi wataruhusiwa kuufanya mtihani wenyewe kwenye mazingira yao ya kawaida. Watahiniwa wa mtihani wa KPSEA wataanza kwa karatasi ya somo la Kiingereza na hisabati kesho, mtihani huo ukitarajiwa kukamilika siku ya Jumatano.
We shall leave our children to be as relaxed as they will be. This time we shall not have anybody guarding our children. We shall be working with our colleagues in Interior to take care of our high-stake exam, which is Form 4. But for these young ones, because anyway they have earned 60%, and that 60% was supervised by our teachers, we want to leave it to our teachers to supervise our young children.
If you involve yourself in any malpractice in the exams, we are going to take very serious criminal action against you, including we've requested that we be given special courts so that when you are found to have involved yourself in any malpractice, your cases will be sorted out within 3 months and you will go to jail. And after that, you never work in this country in any sector.